Mamia ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamejitokeza kuaga miili ya wafanyakazi watano wa kampuni ya Azam Media Limited waliofariki dunia kwa ajali ya gari iliyotokea mkoani Singida. Mwandishi wetu Henry Mabumo na taarifa zaidi.
Miili hiyo iliyoagwa katika ofisi za kampuni ya Azam Media Limited na watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini, serikali na wananchi pamoja na wadau wa sekta ya habari, ambapo simanzi na majonzi makubwa yaliongezeka baada ya miili ya vijana hao kuingia katika ofisi za kampuni hiyo ikitokea hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Salimu kwa heri. Salimu. Umeona? Punguza si hawa na kupiga picha huko.
Akizungumza mbele ya miili ya vijana hao, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amekemea vitendo vya baadhi ya watu kupiga picha za miili ya marehemu na kurusha katika mitandao ya kijamii.
Tanzania nawaomba sana, hebu tuendeleze utamaduni wetu wa utu bila hata kutumia sheria. Ndugu zetu wanapopata ajali, pamoja na kwamba kila mtu sasa ana uwezo wa kununua simu, na waombeni sana, acheni kabisa hii tabia ya kuchukua picha na kurusha kwenye mitandao. Sheria ya makosa ya jinai, ya makosa ya mitandao inazuia chini ya kifungu cha 23. Tutakufunga bure, na kuanzia sasa hatutaongea tena.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani, Mhandisi Hamad Masauni, akizungumza wakati wa kuaga miili hiyo, amesema tayari serikali imeanza uchunguzi wa kina wa tukio la ajali hiyo.
Kigumu. Naomba nichukue fursa hii kuwajulisha kuwa tumeshaanza uchunguzi juu ya ajali hii na uchunguzi huo unaendelea vizuri. Tayari tumeshamkamata dereva wa lori ambalo liliweza kugongana na basi hili lilipoteza maisha ya ndugu zetu hawa, tukishirikisha pamoja na taarifa za mashuhuda ambao wameshuhudia ajali ile. Tunatarajia tutapata matokeo mazuri juu ya chanzo cha ajali hii, ili pamoja na mambo mengine iweze kutusaidia kuweza kuepusha ajali nyingine kama hizi zisiweze kujitokeza.
Baadhi ya wakurugenzi wa vyombo vya habari, licha ya kutoa pole kwa kampuni ya Azam Media Limited, wakautaka uongozi na management ya Azam Media kuwaenzi vijana hao kwa kufanya kazi kwa weledi na bidii ya hali ya juu.
Mimi nadhani kitu muhimu ambacho kwenye tasnia hii wafanyakazi wote wanatakiwa kufanya ni kujifunza ku multitask. Lazima uwe na uwezo wa kufanya kazi zaidi ya moja. Kwa mfano pigo kubwa hili lilotokea, pengo kubwa hili lilotokea, mimi naweka Azam sio pengo, kwa sababu lazima kuna mtu mwingine ambaye ata step in kufanya ile kazi. Kwa hiyo ni muhimu sana tujifunze ku multitask, tufanye kazi zaidi ya moja. Usiwe tu mpiga picha basi natosha, hapana. Uweze pia kufanya editing, uweze kufanya vitu vyote. Ili kitu kama hichi kitokee, maana hili ni pigo kubwa sana. Kusionekane kuyumba kwa aina yoyote. Kwa kuwaheshimu wale ni kuhakikisha kwamba kazi zinaendelea kama ambavyo zinatakiwa ziende.
Kwa hiyo hizi ni kazi zetu za kusafiri, na wakati mwingine unaweza ukakuta tunasafiri safari ndefu. Ndio kazi zetu, hatuwezi tukazikwepa. Na changamoto ndio hiyo kwamba ni lazima tutatumia hizi barabara ambazo tunazo. Sasa nachosema tu kwamba siku zote katika safari, hata kama barabara zingekuwa namna gani, siku zote vyombo vya moto tunavyoviendesha ni lazima tunakuwa na umakini wa hali ya juu.
Mkurugenzi mkuu wa Azam Media Limited Bwana Tido Mhando amesema vifo vya vijana hao vimeleta majonzi makubwa katika kampuni, familia na taifa kwa ujumla.
Kwa kweli mmetufariji sana. Jana tulipopata habari hizi, sisi hapa management tulikuwa kwenye kikao chetu cha kawaida tu cha Jumatatu, tukiwa tunazungumza mambo mengine, na ndipo tukapata taarifa hii kutoka kwa Wasamaria mema ambao walipata ajali hii, waliona ajali hii, kwa sababu tulikuwa na kundi la wafanyikazi wetu 8 kwenye hii gari na madereva wawili, na kwa hali ambayo ilitokea ni kwamba hakuwa hata na mmoja alikuwa katika hali ya kuweza kueleza chochote, na hiyo ndio ilianza kutushtua kwamba bila shaka hiki kitendo si cha kawaida. Kwa hiyo tulianza kupata taarifa kutoka kwa Wasamaria mema na watu walikuwa wakipita pale, na sisi tulipata mshtuko mkubwa, mshtuko kwa kweli.
Wakizungumza kwa niaba ya vyama vya siasa, katibu wa itikadi na uenezi CCM Bwana Humphrey Polepole amesema msiba huo umeleta simanzi kubwa kwa kuwa walikuwa ni kiungo muhimu katika kufikisha ujumbe kwa jamii, huku mwakilishi wa vyama vya upinzani Mheshimiwa Freeman Mbowe akitaka vyombo vya habari kuzingatia maadili ya taaluma zao kwa kutenda haki.
Na sisi wote tumefanya kazi na hawa vijana, na hata wakati wanapata msiba walikuwa wako kazini. Nafahamu wote tutakuwa tumepata mshtuko na wakati mwingine kujaribu kukata tamaa. Ni wasihi na ninawaombea kwa Mungu aendelee kuwaimarisha wale watendaji waliobaki hapa Azam Media, lakini ndugu na jamaa.
Taifa letu tunapendana na tunastahili kupendana zaidi. Vyombo vya habari ni kiunganishi kizuri sana katika kujenga umoja, mshikamano na upendo katika taifa letu. Lakini tukiruhusu vyombo vya habari vitumike kutugawa, tutagombana, tutalaumiana, tutaua mapendo na ushikamano wetu kama taifa.
Kwa upande wao, baadhi ya wafanyakazi waliokuwa wakifanya kazi na marehemu hao wamesema wamepata pigo kubwa kwa kuondokewa na watu muhimu katika kazi.
Kwa kweli kwetu ni masikitiko kwa sababu tumepoteza watu wengi na pia ni nguvu kazi kubwa sana, kwa maana huwezi ukaizungumzia taarifa habari bila wenzetu ambao wametutoka siku ya leo. Ni masikitiko makubwa sana kwetu.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.
Ama kwa hakika ni taarifa ya majonzi. Tunasema tu ya kwamba Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Pole kwa majeruhi, tunaombea wapone haraka, na pole pia kwa wote walioguswa na msiba huo. Mwili wa Salim Mhando, mmoja wa wafanyakazi wa Azam Media aliyefariki dunia katika ajali ya gari iliyotokea mkoani Singida, umezikwa katika makaburi ya Sweet Corner Tandale jijini Dar es Salaam. Juma Kapalatu na taarifa zaidi.
ثبتك الله تعالى بالقول الثابت. اللهم ثبته بالقول الثابت. اللهم ثبته.
Hiyo ni sehemu ya dua njema ya mwisho kwa marehemu Salim Juma Mhando, baba wa watoto wawili na mke mmoja, ikitolewa baada ya mwili wake kuhifadhiwa katika makazi yake ya milele, na baba mlezi akapata fursa ya kutoa neno kwa watu wote walioshiriki maziko hayo.
Lakini sisi tumepokea kwa masikitiko makubwa sana, lakini hatuna cha kufanya, lakini tunawapa pole hata nyinyi waandishi wenzie na sisi pia kutufariji, basi tumejisikia vizuri tu.
Kwa kweli Bwana Salim ni kijana wetu, tumeishi naye vizuri sana, na hasa pia alikuwa ni mmoja miongoni mwa wacha Mungu. Alikuwa ni mmoja katika wazungumzaji wazuri, alikuwa mpangaji wa mambo mazuri, alikuwa mtendaji wa mambo mazuri. Kwa kweli hilo tulipolisikia hilo jambo, kwa kweli tulipata moyo wa kushtuka sana, na kwa kweli hatuna la kushangaa kwa kuwa kila mmoja njia yake ni hiyo hiyo ambayo aliyetangulia yeye na sisi tuko nyuma.
Marafiki wa karibu wa marehemu Salim Juma Mhando wakiwa nyumbani wakashindwa kuzuia hisia zao.
Okay, sasa
Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, kwa sababu alikuwa ni mtu wa dini na alikuwa anapenda watu na alikuwa hampiti mtu. Kiukweli kabisa alikuwa hampiti mtu kwa chochote kile, yani ilikuwa ni mcha Mungu na anapenda kuongea na watu. Kiukweli
wewe kama rafiki yake unakikosa kitu gani kwa ndugu yetu Salim?
Nimekosa mambo mengi sana kwa sababu alikuwa ananishauri kwamba Ismaili, maisha yanatakiwa yaende hivi, yaende vile.
Kwanza napenda kushukuru kitu kimoja kwa sababu alikuwa kwanza anapenda sana kazi yake. Juzi juzi tukatoka kuchukua tuzo, watu wamesherehekea, lakini hii la muhimu kujali utashi ambao kazi, juhudi ambazo zilikuwa anazifanya. Na pia mimi nikopo naomba aenzi, yani kwa Azam wa mwenzi, jamaa alikuwa anajituma sana kazi.
Wakati wa uhai wake Salim Juma Mhando, pamoja na kazi zingine alizokuwa anafanya, pia alijikita zaidi katika kazi ya utayarishaji wa vipindi pamoja na mwongozaji wa matangazo, na amezaliwa mwaka 1985.